Nafasi ya mnyama sasa kwenye michuano ya shirikisho.
Tunachukua kombe la Afrika mwaka huu. Yanga si wana njaa. Wewe fikiria walivyo matapeli Yanga. Mchezaji eti kama Yusuf Kagoma wanamnunua kwa milioni 10 kila mwaka, kwa miaka mitatu milioni 30, si utapeli huo? Njoo uone mpira kesho mtamu, ndio utasikia nchi nzima inazungumzia mpira wake. Leo ukiuliza watu hapa kuna mechi gani imechezwa leo, hakuna anayejua mechi imechezwa leo. Yaani ile Al Ahly Tripoli ubora wake, CBU anaingia mara 30. Afya kutoka pale nani Azam ni Simba. Timu ambayo
Sawa, unaongelea Al Ahli Tripoli ya Libya watakaocheza na mnyama, lakini story imekubwa imekuwa ni kwa mshambuliaji wao Mabululu.
kafanyaje?
Mtu.
Kwani sisi watu hatuna? Wewe Jinchazi au unamjua? Leonel Ateba unamfahamu? Leonel Ateba, Jinchazi au Steven Desse Mukwala, Dibla Fernandez Mavambo. Wote hawa ni wachezaji ambao ni wazuri na ni watu kweli kweli. Ni watu ambao wana uzoefu na soka la Afrika. Joshua Mutale ni watu ambao wana experience na swala na mpira wa Afrika. Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin, Zimbwe Junior, Hussein Shabalala. Kaka, hii Simba ya moto brother. Njoo uone mpira kesho mtamu, ndio utasikia nchi nzima inazungumzia mpira wake. Leo ukiuliza watu hapa kuna mechi gani imechezwa leo, hakuna anayejua mechi imechezwa leo.
Si Yanga alikuwa anacheza.
Tension ya unajua wewe maandishi sababu unafuatilia, wengine wote hawajui. Unaona watu wote wanaendelea shughuli zao. Hawana habari kama kuna mechi imechezwa leo. Unanielewa? Kesho kila mtu anajua Simba kacheza. Simba kubwa kaka. Yanga hii mchekee na Yanga ina bahati sana ya kupangiwa vibonde hii mwaka wa tatu. Kila wakianza wanapangiwa vibonde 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 hao. Si ni mpango mkakati, tutakuja kufuatilia. Inawezekana mpango mkakati wanautengeneza kwa CAF kule. Vibonde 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 au leo kibonde cha pili hao hapa wamepangiwa. CBE vibonde. Wale nikiwapeleka timu yangu mimi na timu inaitwa Dr. Mo Sports Club iko Sinza. Nikiwapambanisha na hawa CBE, CBE anakula 5. Mimi na timu na miliki inaitwa Dr. Mo Sports Club. Nikipambanisha na CBE na kula bao 5 imesimama. Unasemaje? Timu ya kawaida hiyo. Timu ya kawaida sana Yanga. Hey!
Bwana, kwa nani atamzuia Mabululu?
Tuna Hamza, Abdulrazak Hamza Mohamed. Tuna Chamou Karaboue kwenye eneo la center back. Kuna Che Malone Fondoh MVP huyu. Unasema naye atamzuia? Kuna mtu wa miguu kama sumaku. Yaani miguu yake kama ina gundi. Unafahamu ule urimbo wa kutegea njiwa au ndege porini? Ndio mtu Che Malone Fondoh. Kaka hatari. Kesho hatopiga shuti hata moja. Utaona.
Pamoja na kuwa Libya wako nyumbani.
Kesho hatopiga shuti hata moja.
Mabululu.
Christophe Mabululu. Shuti hata hili.
Sio maana tunasikia oh Mabululu.
Nakwambia kesho shuti hata moja kaka hatopiga. Si mimi ndo nakwambia. Shuti hata hili hapigi. Mbele ya ukuta wa Yeriko. Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh. Kushoto Mohamed Zimbwe Junior, kulia Shomari Kapombe, Baba Esther, show me the way. Golini Musa Kamara, goalkeeper la AFCON hilo. Kaka.
Kwa hiyo mnyama, yani kwamba mnyama atatoka na matokeo ugenini.
Tunaondoka matokeo alama 3. Tumefeli sana, tunaondoka na draw. Ili tuje kumaliza mechi nyumbani kwa sababu ile timu kubwa. Yaani ile Al Ahly Tripoli ubora wake, CBU anaingia mara 30 kwa ile Al Ahly Tripoli. Na kama hujui sasa hivi shirikisho ndio kombe kubwa na kombe ni ushindani mkubwa na timu ngumu kuliko klabu bingwa Afrika. Kwa mwaka huu shirikisho itakuwa na mvuto zaidi kuliko kombe la ligi ya bingwa.
Kwa nini?
Timu ni ngumu zilizoko shirikisho kuliko klabu bingwa.
Mfano kama timu zipi?
Hujui kama Zamalek iko shirikisho kaka. RS Berkane. Hujui kama wako shirikisho maskini ya Mungu. Hivi hujui kama ASEC Mimosas iko shirikisho? Hizo ndio timu ngumu kaka. Na Simba iko shirikisho kaka.
Huku klabu bingwa mchekea tu, timu kubwa ni mbili tu, Ahly na Mamelodi, wengine wote vibonde na Yanga wakiwemo.
Nafasi ya mnyama sasa kwenye michuano ya shirikisho.
Tunachukua kombe la Afrika mwaka huu.
Mbele ya kina Zamalek.
Tunachukua Zamalek tushamgonga mwaka 2003 tukamtoa kwenye mashindano, hatujua.
Mbele ya kina RS Berkane au uliwataja.
Nakwambia tunachukua wote, tushagongaga kina Isbakala shagongwa, huyu Asiki Musa shagongwa na Simba. Kila mmoja anayejua raha ya Simba na uchungu wa Simba. Sisi hao. Mwaka huu ni mwaka wa kunyanyua makombe makubwa. Dr. Mohamed Hamis najiona kuwa bahati, mshabiki mwenye bahati kuwa mshabiki wa Simba kwa sababu mwaka huu nitakuwa Benjamin Mkapa pale na nitakuwa na beji yangu ambayo itaniruhusu kuingia uwanjani kunyanyua kwapa. Ni Dr. Mo Hamis na mimi nakwenda kunyanyua kikombe pale. Dr. Mo na mimi kombe la Afrika nimelishika. Pembeni Shabalala, niko hapa mshabiki wa Simba, nanyanyua chuma, nanyanyua kwapa kombe la Afrika. Si mchezo. Unaelewa vizuri? Kwa mwaka huu tunachukua kombe la Afrika, ligi kuu, kombe la FA, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi.
Watu wanahifadhi.
Tumewaachia hiyo ngao jamii ambao wamechukua kitapeli.
Watu wanahifadhi.
So,
Watu wanahifadhi clip.
wahifadhi, kwani mimi na shida gani? Mimi sina shida yoyote. Wahifadhi tu. Unaelewa ndugu?
Unachukua bingwa ligi kuu, unachukua kombe la shirikisho.
Nachukua yote hayo, hujui? Shirikisho barani Afrika nachukua, ligi kuu NBC nachukua, FA nachukua, pamoja na Mapinduzi nachukua, pamoja na kombe la Muungano nachukua. Dr. Mohamed Hamisi. Simba hiyo tunachukua mwaka huu. Na nitakuwa ni mmoja wa watu ambao nitavaa zile medali na mimi utaona napiga nao picha. So na kombe ukiingia kwenye Instagram yangu ya Dr. Mohamed Hamisi, lile kombe la Muungano nimepiga nao picha, liko hujaliona?
Sema nyinyi bwana Simba, nyinyi bwana Simba mna matambo.
Hujaliona? Muulize hujaliona?
Nini?
Picha ndio piga picha la kombe la Muungano liko katikati ya uwanja wa Amani Complex, hujaliona?
Kombe niliona.
Siona? Hata ile Afrika Dr. Mo taingia uwanjani pale.
Bwana Simba nyinyi mna matambo. Watu wameshangaa.
Yapi? Yapi? Yapi?
Ahmed Ally alivyozungumza leo anasema mnakaa, anawaambia Yanga mnalia kwa milioni zenu 30 mlizotoa, wakati Simba Lameck Lawi pamoja na Kibu Denis milioni 700. Nyinyi mnalilia milioni 30.
Yanga si wana njaa. Wewe fikiri walivyo matapeli Yanga. Mchezaji eti kama Yusuf Kagoma wanamnunua kwa milioni 10 kila mwaka kwa miaka mitatu milioni 30, si utapeli huo? Alafu vidume vina manywele paka kwenye ndevu, vina nywele paka kwenye miguu hadi kwenye mapaja, vinasimama mbele za watu vinasema eti tumenunua milioni 30 kwa miaka mitatu. Wewe. Yaani wewe milioni 30 miaka mitatu unakuja kutabishia wanaume hadharani. Ndo Yanga. Watu wa ajabu hawa. Yaani leo Yusuf Kagoma unanunua miaka mitatu milioni 30. Ina maana thamani ya Yusuf Kagoma kiungo bora sasa hivi ni milioni 10 kila mwaka. Yaani thamani yake ni 950,000 kila mwezi. Kaka Yanga matapeli kaka. Kaka Yanga hatari.
Kwani Kibabage anunuliwa bei gani?
Sijui wanajua Yanga kazi yao kutapeli wachezaji.
Lakini anayoongea semaji Ahmed Ally ya kwamba Kibu amenunuliwa milioni 300 naye kweli?
Sio 300 tu, 400 pasi gari benzi. Kala 400 yule mshahara milioni 15 kwa mwezi. Kawekewa na akaunti kando zake Marekani kula bata. Wewe acha wewe. Hii Simba hatari wewe. Hiyo kapewa milioni 400 pa. Kawekewa mzigo afu kapewa kaka. Tusiongea Kibu Denis atunguza punguza machungu. Kapewa gari ya milioni 80. BMW hiyo. M80 atembelea mtoto wa Kigoma yule. Kapewa nyumba hiyo. Mbezi Beach, nyumba kali. Maana akamwambia Simba sasa ni mpaka pewe nyumba. Boss kasa unataka nyumba hii hapa. Na hati ya nyumba paka pewa. Wachana hayo wanakaa wanafinyana finyana, wanalala kitanda cha wawili wawili pale Avic Town. Double decker chini, hajui kama wanafunzi wa sekondari Memkwa. Yule kapewa gari na nyumba, anafunguo hii hapa.
Wananchi bana wanaendelea kuiti.
Dola milioni 400. Alafu mshahara milioni 15 kwa mwezi. Sio mchezo. Sasa milioni 15 kwa mwezi eti ndio pesa ya kununua Kagoma nusu mwaka. Hawa Yanga wana hatari. Yanga matapeli kaka. Oh, walimtapeli Faisal wakampa ugali na sukari. Wakapewa ugali, yani baadaye ugali na nyama kaona ugali na nyama hela itakuwa nyingi bajeti. Tubane matumizi kana kula ugali na sukari vijiko viwili.
Yanga hatari kaka. Waokope wana roho mbaya hao. Mtoto kachungulia akaona haki ya Mungu au kusoka. Simba wakaja na mara yake wakachukua mzigo. Unaona kaka? Kwa hiyo Yanga hiyo ukitaka kuijua Yanga ni shida. Angalia wanaotoka Yanga, hawaisemagi vizuri Yanga. Mfuatilie Niki Bangari Tombo, mfuatilie Faisal Salum Abdalla, mfuatilie Juma Shabani. Wote wanatoka Yanga wanasema vibaya Yanga. Ndio ujue Yanga kuna
Lakini Face inasadikika kwamba yaliisha siku ile walikuwa wanakumbatiana na engineer.
Lakini hakuna kula ugali na sukari.
Kwa hiyo yani kwamba yameisha, kwamba wamtarajia anaweza akarudi Jangwani.
Hawezi kurudi wewe. Arudi kwenye moto. Wana wazimu. Yaani arudi kwenye moto. Hawezi kurudi.
Wanasema Fei kwa kiwango chake inabidi acheze michuano ya kimataifa. Kwa hiyo
Yule anakuja Simba sio Yanga. Yule anakuja Simba sio Yanga. Yanga hawezi kumpata Faisal. Yaani hawezi. Kwa sababu kuna vitu vingine hatuwezi kuzungumza kwenye mic hapa. Alivyoombwa Faisal hawezi kutoa. Kwa kama akasema kuliko nirudi Yanga, bora sicheze mpira maisha yangu yote. Na niomba Nike siwezi kurudi. Kwa vitu vingine hatuwezi kuvisema kwenye mic hapa. Vizuri. Akaamua kuacha, akasema niko tayari niache mpira kuliko kuendelea kubaki Yanga. Aliwaambia, yaani nyinyi Yanga ndio mmefikia hatua hii. Haki ya Mungu. Ugali na sukari mnaona hamriziki na hiki mataka, haki ya Mungu siwezi kubali. Ndio watu kaosha mikono. Kwa mama yangu hawezi kurudi Yanga maisha yako yote mpaka dunia inashuka hii.
Kwa hiyo anacheza Simba.
Afya kutoka pale nani Azam ni Simba. Ni Simba. Ndio kituo kinachofuata.
Bana, unawaambiaje sasa wana Lunyas kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli? Tumalizie.
Awatuombee dua tu, kesho tuondoke na ushindi wa alama 3 basi. Kesho tukishinda au kudraw kwetu ni faida. Kwa sababu tunajua nyumbani tunakuja kumaliza game, tunaingia group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ya ligi ya shirikisho barani Afrika.
Lakini wanasema mchezo na matokeo matatu: kushinda, kufungwa pamoja na kudraw.
Sisi tunataka matokeo mawili tu kesho, kudraw au kushinda. Kama Mwenyezi Mungu anatupa matokeo ya kushinda tutafurahi zaidi. Akishinda kutupa matokeo ya kushinda basi tupate draw. Kwetu sisi ni faida.
Yaani hivyo vitu viwili uhakika.
Kabisa.